Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Hata ukiniambia pita katikati ya moto, nitasema ndiyo tu. Hata ukiniambia pita popote, sitabisha kauli yako mzee. Nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, nitapita popote utakapotaka. Nakubali Baba, nasema ndiyo, nitapita popote unapotaka. Ay, ay, ay. Najua ni maumivu makali sana, kichwa kinawaka moto, mwili unatetemeka, lakini sina jinsi. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Ninakubali Baba, nakubali sana, nitasema ndiyo. Watu wengi wanajiuliza, wanasema umewezaje? Hivi inakuwaje? Unaweza hata kuvaa viatu, unapitaje pitaje? Mbona pagumu? Lakini mimi nitasema ndiyo, ndiyo, ndiyo Baba, nitasema na sitakata kupita unapotaka nipite. Mambo yote kwako nitasema na. Wengi wanajiuliza, wanasema umeingia hasara ya mtoto, utaingia hasara ya nafsi yako na pia hasara ya nafsi ya mmeo. Mimi nasema ndio, alimadamu umeniambia nipite, nitasema oh,
Nipo huku.
ndio,
Ah, tumemtoa huyu, tunataka tumchinje, kuna mteja anamchukua.
ndio Bwana, oh, ndio Bwana, nitasema Yesu ndio.
Ndio. Aliyejitolea chini afu havijadhurika. Kwenye matairi wameshindwa, yeye aliyetamia chini ameweza. Aka kana shida kweli, kama shingo.
Nakubali,
Ah, mkibaba
nakubali hata kwa maumivu. Nakubali Yesu, nakubali hata kwa maumivu makali,
Utafikiri vikuku
nakubali hata kwa maumivu makali. Nasema ni njia yangu hiyo, umetaka nipite hapo.
nakuwaga na rangi nzuri. Tumpishe basi asije kavunjika moyo.
Nakubali,
Bata wetu ndo wameokoka, bata wengine hawezi kumkuta ametamia ukaingia kwenye mayai yako ya mbuzi akaendelea kuwatamia, anazila muda huo.
nakubali Baba, nakubali Baba, nitie nguvu tu nipite hapo Yesu.
Huyu wa oda, huyu wa kuchinja, muda umekaribia.
Nasema ndiyo Baba, sikatai Baba, japo moyo wangu wote umeloa damu Baba, mwili wangu natetemeka, nitasema ndio na Giza kubwa, lakini kwa neno lako nitasema ndio tu Baba, nitasema ndio, nasema ndio, nakubali Baba, Yehova Shama, nakubali Baba, hata kama sioni mbele, neno lako ni sahihi vyovyote Baba, hata kwa mauti neno lako ni sawa. Nakubali Baba, nakubali Baba. Oh. Familia tuliyoitengeneza kwa siku nyingi sana, lakini inaisha. Tunakubali Baba, alimadamu ni neno lako, tunakubali sana Baba. Nakubali Baba, nakubali Baba, nakubali Baba, nakubali Baba. Familia iliyojengwa kwa muda mrefu sana kwa upendo mkuu, leo hii nakubali sambaratike kwa neno lako. Tulitoka kwako, tutarudi kwako. Asante Baba.
Na hao ni watoto jamani, ni wajukuu wa Mbarikiwa. Basi jamani, badala ya kwenda kucheza kule michezo ya kipumbavu ambayo inaharibu akili, yeye akasema mimi nabaki hapa hapa nyumbani na kuwa napatengeneza tengeneza ili pawe pasafi. Niendelee na kazi zenu. Mnisamee sana. Kwa hiyo huyu anaendelea na kazi yake hapa. Amekuta yule amekuta wapaka rangi, akasema nifundisheni na mimi nipake hapa nyumbani pawe pazuri. Basi ndio kama hivi. Yupo kupaka paka rangi. Kimaliza kazi za mikono tunakuja hapa. Dada Sara, nikumbushe, tunakumbushana nini na nini hapa kanisani?
Kuosha nguo za ndani, kusugua magaga.
Magaga ndo nini?
Huku kuna vitu vinaoteaga.
Ehe, kingine ambacho tunakumbusha.
Kupiga mswaki, kuoga kila siku, kuwa msafi siku zote
Sawa. Aha, sawa. Sawa. Kweli kabisa, kweli.
na kuosha miguu.
Safi sana, safi sana. Hongera. Na kingine tunawakatazaga mkiwa shuleni kufanya nini?
Tusicheze na wavulana, tusiwe na marafiki wa ovyo,
Sawa.
tusiwe tunacheza mwalimu akiwa anafundisha.
Safi sana. Kwa sababu mimi nimefanya utafiti, utakaye kuwa unasikiliza utasema watoto wadogo wanawafundisha nini eti? Ukikaa vizuri na watoto wako waulize, saizi watoto shuleni wanaharibika sio kidogo. Mara mimi tulikuwa tunacheza mchezo wa baba na mama, mara nini. Lakini unaona kama hivi mtoto darasa la 5 anasoma pale Isaya. Anakwambia akiwa shuleni ndo hayo ambayo tunawakumbusha kwamba wasitukane matusi, wasicheze wakati mwalimu akiwa darasani, wasiwe na marafiki wa ovyo, wasiwe na ukaribu na vijana na watoto wa kiume, kwa sababu tabia mbaya zinaanzia huko huko tangu watoto wakiwa wadogo sana. Huyu hapa ndo fundi. Huyu fundi bwana yupo kutengeneza hapa nyumbani kwetu, anaitwa Baraka, ametokea Kigoma huko. Sasa akiwa anapaka rangi hapa nyumbani ili pawe vizuri, pawe na muonekano mzuri, na yule mtoto akasema njoo, naomba na mimi unifundishe nikusaidie. Kwa yule mtoto anapaka pale, anapaka pale, huyo hapo. Alafu huyu fundi yeye anaendelea kupaka upande mwingine huku. Mwingine huyo hapo anaosha vyombo, mwingine anamalizia usafi. Kwa hiyo hapa rangi inapakwa, ukitaka wakupakie basi unaweza kutafuta mafundi wamuelekeze ajue kupaka na yeye rangi kama hivyo ambavyo wamechora hayo maua. Basi wengine wanamalizia usafi hapa nyumbani kwetu ili pawe na muonekano mzuri, kwa sababu pia sisi tunafundishwa usafi wa mwili na mazingira kwa ujumla. Karibuni kwetu hapa nyumbani. Tukimaliza kufanya kazi za mikono za uzalishaji mali, basi tunakutana hapa uwanjani Hatufurahi sana mtu apatikane vyumbani huku wakati tumemaliza kazi za mikono, tunakutana hapa tukukumbushana kufanya mema hapa hapa nyumbani kwa Mbarikiwa Mwakipesile.